Anasema kuna tofauti ya watu siku hizi, dunia ni ndogo. Wakisimama Arafa kule, hapa tunaona leo watu wale wamesimama Arafa, lakini sisi tunasema kwa si hapa leo mwezi 8, wale wao leo mwezi 9. Siku ndo ile ile, kama Jumamosi na kwa Jumamosi kote huku na kule, lakini wale mwezi 9 Jumamosi, leo mwezi 9, sisi Jumamosi mwezi 8 hapa, mwezi 9 yetu kesho. Mafahamiana? Sasa haya ni mtihani uliotukumba siku hizi, lakini kuna hadithi nyingi, isipokuwa watu wanatofautiana kwenye maana ya hizo aya za Qur'ani na wanatofautiana kwenye maana ya hizo hadithi. Umenifahamu eh? Sasa suala la ikhtilafu lipo, haliepukiki. Sisi hatupaswi kuzishabikia hizo ikhtilafu za watu. Kuna hadithi nyingi, mojawapo Mtume amesema saumakum yaumun tasumun wa fitrakum yauman tuftirun wal adha yauman tudahun, funga yenu ni siku moja mtafunga nyote, nyote mtafunga siku moja, na kufungua yenu fitri hiyo, yani Idi al-Fitri ni siku moja nyote mtafungua, na adha yauman tudahun, na siku ya udhiya ni siku moja nyote mnafanya udhiya. Sasa tunachukulia kwamba tuna tofauti ya masaa dunia hii hii, wengine sasa hivi hapa kwetu ndo jioni, wengine sasa hivi asubuhi, wengine sasa hivi usiku wamelala. Tutakuwaje na uniformity kiasi hicho? Sasa tunatiana mashakil, kila mmoja na uwezo wake wa kufahamu. Lakini cha ajabu, upande wa pili, wanaotumia solar calendar wanajua kwamba dunia ina tofauti ya majira, wengine asubuhi, wengine, lakini kama ni Jumamosi, dunia nzima inakuwa inaambiwa leo ni Jumamosi. Kama ni sikukuu ya wafanyakazi May Day, dunia nzima leo ni May Day, tarehe 1 Mei. Pamoja na kwamba wengine wako usiku, wengine mchana, wengine asubuhi, lakini ni siku moja ile ile. Dunia ni moja. Pale panapoanza kuhesabika wakati.